Ya, basi mtazamaji unayetufuatilia, mimi ni wako Dr. Flora Lauwo ambaye tumetoka ile tour yetu nzuri nchini Burundi na kule DRC Congo, ambako tulienda kutafuta fursa kwa ajili ya kufanya biashara, tubadilishane, wao wafanye za kwetu na sisi tufanye zile za kwao. Na kuna vitu vingi sana ambavyo tulijifunza kama ambavyo umefuatilia kwenye makala zetu zilizopita, umeona tulisindikizana na mabalozi, walitupa heshima kubwa sana, na sasa tumerudi Tanzania. Tanzania tumerudi na tuko mkoa wa Kagera. Kagera kuna vivutio vingi sana, na ndani ya hivi vivutio ambavyo vipo Kagera, waandaaji wa maonyesho ya East Africa wamedhamiria mwaka huu kufanya vivutio hivi vikajitangaze zaidi ndani na nje ya Tanzania. Hapa niko sehemu moja ambayo ni Rubare Utalii Ikolojia, ambapo watakuja watalii kutembea hapa, lakini wewe ambaye uko ndani ya nchi ya Tanzania hujawahi kufika kwenye vivutio hivi, kwenye utalii huu ulioko ndani yetu, basi anza kujipanga kwenye maonyesho ya mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 7 uweze kufika hapa. Nimeongozana na wenyeji ambao pia walikuwa ni mmoja kati ya watu ambao tulikwenda nao safari. Nitakwenda kuzungumza naye, atatuelesha, atatuambia zaidi utalii huu ambao uko ndani ya Kagera ni kitu gani, kwa sababu mimi nikisikia hapa nasikia maji yanamwagika, sielewi zaidi, kwa sababu ndio mara yangu ya kwanza kufika hapa, na hilo pia ninajilaumu. Okay, dada Mary, tuambie majina yako kwa vizuri, kwa sababu ninakupenda sana na wewe ulikuwa mteja wangu tangia nina salon.
Ndio. Ndio.
Nimefurahi tumekuja kukutana tena kwenye hizi trip na nikiwa Mwanza.
Ukiwa Mwanza. Ndio.
Hebu tuambie majina yako vizuri.
Mimi naitwa Mama Mary Kalikawe. Ni mkurugenzi wa kampuni ya utalii ya Kiroyera Tours ambayo imekuwa inafanya utalii hapa Bukoba kwa miaka 20 sasa.
Oh, kumbe niko na mkurugenzi.
Ndio.
Thank you very much. Hebu kidogo niambie, mi naona Rubare Utalii Ikolojia. Haya, niko wapi?
Hapa uko kwenye msitu. Huu msitu ni mali ya serikali ya Tanzania, ni mojawapo ya mashamba ya miti. Msitu huu umepandwa pine trees, lakini kwenye hili shamba kuna mto unapita hapa, ndio maana unaona umesikia hiyo waterfall hapo, unasikia maji yanaporomoka. Sasa maeneo ambayo maji yanapita, basi hizi pine hazijapandwa pale, lakini huku kwingine kote ni miti ya mipine. Sasa ndani ya huu msitu kuna hayo maporomoko ya maji ambayo yanavutia sana, tutayaona muda mfupi unaofuata. Kuna mapango, alafu kuna pango moja ambalo la kihistoria linaeleza ni pango ambalo alitumia hata Rais baba wa taifa wakati wa vita vya Uganda. Sio vita vya Uganda, vita vya Idi Amin.
Oh, alilitumiaje hilo pango?
Alitumia, alikuwa anaweza kukutana na watu pale katika kujaribu kuangalia kwamba mambo yanaendaje. Kwa hiyo alikuwa anaweza kufanya mikutano mingine pale pangoni. Kwa hiyo wakati ule wa maana watu walikuwa wanatumia mahandaki, walikuwa wanatumia vitu vingi. Kwa hiyo naye alikuwa anajaribu kuona namna ya watu ambavyo wanaishi, wanavyofanya katika hali ya vita. Kwa hiyo naye akawa amekuja kwenye hili pango.
Kwa hiyo ni eneo ambalo lina kumbukizi ya maana sana, lakini ukiangalia pia dada Mary, Watanzania wengi hatuthamini vya kwetu. Hebu nikuulize, katika watalii wanaokuja kutembea huku, wengi unawapata ni Watanzania au ni wa nje ya Tanzania?
Watalii wengi sasa, mimi huwa nina mchanganyiko wa kwamba watalii ni kina nani. Kuna watalii wale wanaotoka nchi za nje, wakija maeneo haya, kwa sababu hatuna wanyamapori, wale wazungu tuseme, ni waite wazungu, wanapenda kwenda maeneo yenye wanyamapori. Kwa hiyo utakuta hapa maeneo ya Bukoba wanavutwa labda na hizi fukwe, lakini hatujatangazwa sisi. Yaani kwa hiyo unakuta wale wanaotoka nchi za nje wanakwenda kulikotangazwa na Tanzania Tourist Board ambako ni Serengeti, Ngorongoro, kule Zanzibar. Kwa hiyo sisi kwa sababu ya kutotangazwa, pamoja na uzuri kama ulivyokuwa unasema nchi hii ni nzuri sana sana na ziwa la Victoria, lakini hatujapata watalii wengi. Ila watalii wa ndani hao ni wengi. Kuna wanafunzi wanapenda kutembelea, kuna wenyeji wanakuja kutembea, kulikuwa na makumbusho, kuna sasa vivutio kama hivi. Hata hapa wanakuja, wale ambao ni wageni wanakuja, lakini sio wengi. Ninachosema ni kwamba sio wengi hawa kutoka nje.
I say, umesikia vizuri alichokwambia dadangu Mary hapa kwamba hii ni moja ya utalii ulioko ndani, lakini pia ukweli ni kwamba yawezekana watu wengi hawajui kama kuna huu utalii ulioko ndani kama huu, lakini pia amegusia Mapango ambayo yako humu ndani, walikuwa wakati wa vita, walikuwa watu wanafanyia mikutano yao huko, na hata hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kufika hapa.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kina uwezo wa kuleta watu kutoka sehemu mbalimbali wakafika hapa na wakajionea. Kwa sasa ongozana nasi my dear, twende tukaangalie huko ndani kuna nini. Niko mkoa wa Kagera, wilaya ya Bukoba, na hivi karibuni nitarudi Mwanza kwa ajili ya kujiandaa kurudi kwenye maonyesho ya East Africa yatakofanyika hapa hapa mkoani Kagera. Ya mtazamaji, tumepita katikati ya miti, lakini ni barabara zilizochongwa humu ndani zinazovutia kweli kweli. Na hapa tumefika sehemu ambayo imeandikwa Kiamunene Historic Cave. Na hapa tuko na tour guide, tour mama wetu. Hebu tuambie, humu mbona mimi pananitisha?
Humu hapa ili pango ni pango la kihistoria ambalo nafahamu katika wakati wa vita ya Uganda, bila shaka kulikuwa na vita vya watu wengine zamani wa kiasili, labda lilitumika, lakini wakati ule lilitumika. Mwalimu Nyerere alikuja hapa kwenye hili pango akiwa na watu wake kuangalia jinsi watu wanavyoishi, wanavyojaribu kujikinga na vita vya Idi Amin. Sababu
Kwa hiyo walikuwa wanalala humu ndani?
yeye hakulala, lakini kuna watu ambao walikuwa wanatumia walikuwa ni watu walikuwa wanakaa kwenye maandaki, hata huko mjini huko watu walikuwa wamechimba maandaki. Kwa hiyo ilikuwa ndio kawaida ya watu walikuwa wanafanya, maana huwezi kujua bomu linaanguka saa ngapi. Kwa hiyo watu walikuwa wanatafuta namna ya kujikinga, wengine wanakaa katika maeneo kama haya. Kwa hiyo ili pango la kihistoria lina historia ya Mwalimu Nyerere. Na
Asante sana, natamani kuingia humo ndani japo pananitisha kusema ule ukweli.
hapana, ni mahali pazuri tena. Sisi kama tunavyoongoza watalii huwa tunapatumia kama tunaweza kutoa hata certificate kwa mtu ambaye ameweza kupita, maana ni kama limekaa kama shape ya U hivi. Ukiingia hapa unaenda kuona eneo ambapo sasa hivi popo wanajificha. Popo wanajificha, wanakuwa kwa juu. Maana zamani walikuwa wanakaa tu ovyo ovyo, lakini sasa kwa sababu wageni ni wengi wanaoingia, wamechagua tu eneo la lenye giza giza ndio wameweza kuwa wanakaa mle. Kwa hiyo sasa unaweza kuwaona pale, unakuwa na tochi, unaangalia na tochi unaona, alafu basi unapita sasa unaenda kutokea kwenye ule upande mlango wa pili.
Hapa tunaweza kutumia tochi za simu.
Ndio, unatumia.
My dear, let's go, let's go. Cha mimi sio muoga. Yaani mimi kwenye kuthubutu.
Twende twende.
Mimi
Twende.
kuna dondoka maji.
Sasa maji haya huwa yanadondoka.
Wa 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 wa. Wa wa. Hey, hey. Huku ni unaenda umeinama inama hivi hivi.
Unaenda maeneo maeneo mpaka mvua zimenyesha sana mpaka kume nani sasa. Kama hapa kukiwa hakuna nani, ukija huku ndio unakuja kuona mifupa.
Kwa hiyo hapa inabidi tutambae.
Inabidi utambae ndio mpaka utoke.
Mungu wangu.
Utoke hapo.
Na tuna miguu kwenda kutokea kule nako paona. Nitapitaje hapo sasa?
Challenge hiyo.
Mungu wewe. Wewe. Hey. Ui.
Unafanya zoezi kubwa.
Sasa hebu niambie. Kweli kweli mtazamaji, hebu angalia huko ambako huwezi kunyanyua hata kichwa. Lakini watu walikuwa wanalala humu kwa kujipanga kwa ajili ya vita. Mungu ampumzishe zaidi vizuri hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hapa napitaje sasa?
Inabidi ugawe.
Kwa juu. Boom! Mungu wangu ya.
Challenge.
Ewe.
Lazima
Nitetee.
Nimeweza kufaulu mtihani huu hapa. Nimeweza kutokea ng'ambo ya pili, lakini cha moto nimekiona. Hakuna rangi sijaona. Okay. Mtazamaji, hakika una roho ndogo humu ndani huwezi kuingia.
Nimeshushwa na nini?
Kwanza tumetokea ng'ambo nyingine, tumekuja kutokea ng'ambo nyingine. Kuna mita kadhaa kutoka pale tulipoingilia mpaka hapa ambapo tumetokea. Wale mnaotutizama kutoka Burundi, kutoka Kongo, tuliwaambia huku kwetu kuna utalii mwingi sana. Ndio kama huu tunataka mje muandike historia. Thank you very much.
Nitetee, sauti ya wanyonge, nitetee.
Hakika kwanza nakusifu umeweza kumaliza hili zoezi.
Uko mlaini.
Mimi na wembamba wangu jasho limenitoka, pole sana.
Asante.
Ehe, umeonaje humo ndani?
Pako tu poa pa kawaida.
Ehe.
Kwa hiyo niwakaribishe watu wengi waje waone utalii wa mapangoni na vitu vingine ambavyo tutaendelea kuwaonyesha ambavyo tour guide wetu anatupeleka.
Sasa mimi humo nimepita karibu nirudie nusu. Wewe ni mnene kidogo kunizidi, lakini umetoboa.
Ah, nimetoboa.
Ila umeanguka.
Ah, nimeanguka. Mvua zinanyesha ndio maana nimeanguka kwa huku na utelezi.
Ah, mi hapo kwa kweli kuingia hapo nipe hela.
Lakini kuna raha.
Siingii tena.
Huu mkoba ni wa nani? Wa dada.
Kwa
We, mtazamaji angalia.
Kwa ndio maana hajachoka.
Humo unatakiwa wengine wamevaa kaptula au suruali. Mtalii amekuja na handbag yake, achukue.
sababu ya mvua, lakini
Inafanana na wewe na gauni lako lililojaa matope.
mimi niligeuza nikaweka mgongoni.
Ah.
Nitetee, sauti ya wanyonge, nitetee, sauti ya wanyonge. The voice of the less, the voice of the less, privilege.
Mtazamaji, tumefika sehemu moja nzuri sana. Lakini pale juu nimeona kuna miti ambayo imepandwa na wakuu wa mikoa, lakini pia nimeona mti uliopandwa na Mheshimiwa Isidori Mpango, nimeona mti uliopandwa na Waziri Jafo, nimeona miti ambayo imepandwa na viongozi tofauti tofauti. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo hii utalii uliopo hapa umetembelewa na watu wengi. Kutoka Burundi, kutoka Kongo, hujachelewa. Njoo Tanzania ujionee. Lakini wale Watanzania wenzangu, kuanzia tarehe 1 kwenye maonyesho ya Sabasaba tutakuwa na tour nzuri sana ambazo zitakwenda kufungua akili yako, ambazo zitakwenda kufanya wewe uwe Chris Grace. Kwa sababu natamani mimi kulala hapa leo, lakini siwezi kukubali kutoka hapa kabla sijaenda kubembea pale. Naenda ili na mimi niweze kutimiza nilichokuja kufanya leo, ila niombee kimya kimya.
Nitetee, sauti ya wanyonge, the voice of the less, the voice of the less, privilege.
Mtazamaji ambaye tumeanza pamoja na hapa tunakwenda kumaliza pamoja. Tumetembea, tumeona mengi, tumeingia kwenye mapango, tumeingia ni katikati sana, unaona wenzetu hapo walidondoka, lakini mwisho wa siku waliweza kutoboa kutokea ng'ambo nyingine. Lakini tumejifunza kitu kikubwa sana, jinsi ambavyo watu walikuwa wanajificha huku kipindi cha vita, ambavyo umesikia dada amesema kwamba hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifika hapa kuwatembelea. Lakini kingine tumekwenda kwenye maporomoko ya maji. Nawashukuru wale wote ambao wameweza kunifikisha hapa leo, ambao ni waandaaji wa maonesho ya Sabasaba ambayo yataanza mwezi wa 6 hapo karibia karibia na mwishoni mpaka mwezi wa 7 Tarehe 7. Basi wewe ambaye unataka kuja kwenye maonyesho fanya uje. Hao ndio wadhamini wangu siku ya leo hapa mkoani Kagera. Thank you, tuendelee na kingine ambacho tutakifanya hapa hapa mkoani Kagera. Ilikuwa asubuhi, ikawa mchana, alasiri na sasa tumemalizia tour yetu hapa mkoani Kagera. Tumeenda kwenye maporomoko, tumeenda kwenye mapango, tumeona vitu vizuri, tumeona watu waliopanda miti, viongozi, na sasa tunamalizia hapa ambako kuna bichi. Nikiangalia hivi naogopa. Kwa hiyo inabidi niangalie huku moja kwa moja mpaka nimalize kuzungumza, kwa sababu huko chini huko ni ziwa linaonekana, alafu ni bonde kubwa sana. Niko na moja kati ya waandaaji wa yale maonyesho mazuri ambayo yanakwenda kufanyika mwezi wa 6 na mwezi wa 7. Mwishoni mwishoni hapa atatuambia vizuri nini kinafanyika na mpaka sasa ni nini ambacho wanahitaji. My dear, tunaomba majina yako alafu tuambie kwenye maonyesho, kwa sababu naona mnanileta huku mnaniambia mtachoma nyama huku kule, si mtafanya nini? Niambie mwaka huu mmejipanga vipi?
Mimi kwa majina naitwa Alden Kilaja, ni mkurugenzi wa Spark Company Limited ambayo imepewa idhini na TanTrade kuandaa maonyesho ya biashara ambayo yatafanyika Kagera kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mpaka 30. Kimsingi ndio maonyesho. Baada ya hapo tarehe 1 mpaka tarehe 9, kwa sababu tunawapenda wadau wetu, tumeandaa wiki maalum kwa ajili ya utalii. Kwa hiyo ndani ya zile siku tutawaleta hapa Ntungamo Lake Victoria View Point waweze kufurahia uzuri wa Kagera, lakini pia uzuri wa ziwa Victoria. Kwa hiyo katika eneo hili tutaandaa, kutakuwepo na nyama choma, watu wataweza kupata picha nzuri kama tulivyopata sisi, lakini pia wataweza kufurahia shughuli za uvuvi wakiwa wanaziangalia wakiwa juu ya ziwa Victoria.
Asante sana. Yaani unajua unazungumza, mimi najaribu kufikiria huku nyuma yetu tu. Yaani kwa hiyo nawashukuru sana na nawapongeza. Kwenye maonyesho yetu yanaanza tarehe ngapi mpaka tarehe ngapi?
Maonyesho yataanza tarehe 20 mwezi wa 6 mpaka tarehe 30 mwezi wa 6, lakini yataendelea wiki maalum ya utalii kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tarehe 9 mwezi wa 7. Na tarehe 8 mwezi wa 7 tutakuwepo na tuzo maalum ambazo zitatolewa pale pale kwenye eneo letu la maonyesho kwenye viwanja vya CCM mkoa wa Kagera.
Hongera sana pia. Nikuulize, katika hizi nchi za jirani ni nchi gani na nchi gani ambao tayari wameconfirm kushiriki?
Kuna washiriki wengi kutoka DRC Congo ambao wameconfirm kushiriki kwa wingi, lakini kuna washiriki kutoka Burundi, kuna washiriki kutoka Uganda, kuna washiriki kutoka Kenya, tumepata na baadhi ya washiriki kutoka Msumbiji.
Oh, ni maonyesho makubwa sana na mimi nimetembelea vile viwanja ambavyo maonyesho yatafanyika. Kiukweli ni maonyesho yatakuwa ni mazuri na wanasema maonyesho ya mwaka huu ni tofauti kabisa. Wakati mko kwenye kikao pale nimesikia kwamba nafasi zinakwenda kupungua. Unawaambia nini watu ambao hawajaja na bado wanasuasua?
Mimi niwaambie kwamba watu ambao hawajaja waje wajiandikishe, lakini pia tunayo magrupu, tunazo linki kama mnavyomuona Flora Lauwo, ukipita kwenye page yake unaweza kutoa taarifa na sisi tutazipata. Lakini pia nichukue wakati huu kuwaomba wale wadhamini ambao wanataka kampuni yao ibebwe na haya maonyesho makubwa. Tunawakaribisha, bado milango iko wazi, waweze kudhamini maonyesho haya.
Hebu tutajie namba zako za simu angalau basi kama kuna mtu bado hajalipa au kuna kampuni ambao wanatafuta hii fursa waweze kukupata moja kwa moja.
Namba yangu ya simu ninazo namba mbili. Ya kwanza ni 0767 26 0414, hiyo ni Voda. Lakini pia nayo namba ya Airtel ambayo ni 0692 23 25 10.
Asante sana. Huyo ni moja kati ya waandaaji wa maonyesho haya ambaye amekuambia wameandaa kitu kizuri sana tofauti na miaka iliyopita. Mtanzania mwenzangu, usipoteze hii fursa. Hakikisha unasogea kwenye hii fursa kwenye maonyesho, kwa sababu wanakuja watu mpaka kutoka Msumbiji, kutoka Burundi, Congo DRC, Rwanda, Uganda, alafu sisi tuko Tanzania tunashindwa kuja kuwaonyesha vile vya kwetu ambavyo tumeviandaa na tunafanya navyo biashara. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo.
Kudos waandaji wa maonyesho ya Kagera East Africa. Thank you very much.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.